Rais William Ruto amepata pigo kubwa kufuatia hatua ya hivi punde isiyo ya kirafiki ya magavana. Kama ilivyoripotiwa na ripoti iliyochapishwa kwenye gazeti la People Daily la Jumatano, magavana wamedaiwa kukataa ofa ya mapato ya shilingi bilioni 390 kutoka kwa hazina ya kitaifa. Kulingana na ripoti hiyo, magavana hao wanadai chochote chini ya shilingi bilioni 450, wakisema walitoa miradi na mapendekezo kadhaa ambayo yamekwama. Kwa hivyo magavana hao waliitaka seneti kuunga mkono msimamo wao wakati suala hilo litawasilishwa ili kuangaziwa bungeni. Hata hivyo, kwa upande wake, hazina ya kitaifa ilibaini kuwa haikujitolea kutimiza matakwa ya magavana ya kutoa shilingi bilioni 450. Nikinukuu, "Mgogoro uliendelea kwa muda. Magavana sasa wanataka seneti kusimama nao wakati suala hilo litakapowasilishwa kwa ajili ya kuwasilishwa," chanzo kilisema. Nikirejelea chapisho la People Daily mtandaoni, "Can't, won't take, governors reject 390 billion shillings allocation." Haya yanajiri huku serikali ikiwa bado haijatoa pesa zinazohitajika kwa serikali za kaunti, hatua ambayo imewalazimu wakuu wa kaunti kusitisha miradi mingi. Inavyoonekana, hii ni kikwazo kikubwa kwa serikali ya Kenya Kwanza ya Rais William Ruto, ikizingatiwa kuwa Ruto ametoa wito kila mara kwa wanasiasa wenye uelewa kuunga mkono utawala wake. Mwisho, kwa maoni yako, unakubaliana na hatua ya kijasiri ya gavana dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza ya Rais William Ruto? Kumbuka kusubscribe, kushiriki na kuacha maoni yako katika sehemu ya maoni hapa chini ili uendelee kupata habari zetu.